Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV. Na wewe karibu.
Naitwa Mohamed Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Kwa majina naitwa Abdulsalam Ahmad Suleiman, naangalia Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu.
Firdausi kasema kwamba
Harmonize kaenda kanisani, Harmonize kaenda kanisani. Kwani ukienda na Muislamu ukienda kanisani sio haramu?
Naam.
Yaani Muislamu hata mimi hapa kanisani na uwezo wa kwenda kwa sahihi na aendelee, na siku nyingine aende tena. Basi ni vizuri sana, na kesho aende tena, na kesho kutwa aende tena.
Astaghfirullahi alazim. Huyu sio sharifu huyu kwa namna hii. Kwenda kwa kanisani kisha kule uende eti astaghfirullahi alazim maulaya min afati dunya wal akhir. Eti anasema ukienda kule kama watakuombea kwa jina la Mungu mwingine tofauti na Allah usiende.
Katika swala la makosa, kama ameombewa kwa jina asiyokuwa Allah, kama umechukua hicho Kiswahili, kama ameombewa kwa jina la asiyokuwa Allah, kama ameombewa kwa Mungu asiyokuwa Mungu mmoja, asiyozaa wala asiyezaliwa wala ambaye hana chochote cha kufanana naye, ni makosa. Kama umeona Kiswahili changu hicho.
Ila kama watakuombea kwa jina la Allah. Hivi Sheikh, kanisani kuna mtu anaweza kuomba kwa jina la Allah?
Hakuna kabisa.
Huyo anaongea vitu ambavyo atumie akili.
Sana.
Sisi tumeambiwa tumtegemee Allah. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hakika misikiti yote ni ya Allah na hapaswi kuabudiwa yote isipokuwa Allah mmoja. Yani mule ndani ya msikiti wa Allah, yani wewe mpaka uende kanisani, yani ina maana huko msikitini umepachoka au msikitini yani astaghfirullah.
Allah.
Tegemea Allah, mtegemee Allah ndani ya msikiti. Tumeambiwa tumwabudu, muabudu Allah. Katika sala tumepewa ofa kabisa, katika ile sijida ile sijida ya mwisho ile unaombea Rabbi matatizo yako. Wama yatawakkal ala Allah fahuwa hasb. Mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah atamtosheleza. Allah atakupa vingine.
Naam.
Kama Allah una shida, Allah akupe riziki atakupa. Sio lazima uende makanisani, Muislamu mzima.
Naam.
Ninawaambia ya kwamba kwa namna hii anayofanya atakuja kuwapotezeni.
Naam.
Na mtu ambaye anapotea ila hali anafahamu ndani ya nyoyo yake, huyo mbele ya Allah moja kwa moja motoni.
Naam. Allah.
Kwa sababu anajua kabisa hapa ninapoenda huku huku na ni moto huku, lakini anajua bwana potelea mbali.
Naam.
Wallahi na nasihi sana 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 sana, wakiendelea haya na kumfuata huyu mtu huyu ambaye alisema maneno haya, kwa kila jambo tufuate Qur'ani. Kabla hujafanya jambo, angalia kwanza kwenye Qur'ani ili jambo limeruhusiwa. Kama hili jambo katika Qur'ani alijaruhusiwa, usilifanye, acha.
Naam.
Utakuja kupata laana kubwa mbele ya Allah.
Allah.
Sisi Waislamu wote kwa pamoja inatakiwa tumtegemee Allah, tumuombe Allah, tuifuate Qur'ani. Allah anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal فأبين أن يحملناها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.